Zoezi la Allahumma salli alayhi.
Muhammad. Sala Muhammad.
Allahumma alayhi.
Alhamdulillah.
Kinachokuwa kinaendelea baada ya mwili hapo ni wanakuwa wanafukia au wanakuwa na mwili na katika mwandani wa kaburi mwana, na baada ya hapo taratibu za hapa nadhani itakuwa ni viongozi kuweza taratibu zingine, lakini kabla ya hapo huwa anashushwa, inakuwa inawekwa miti au maua kwenye maeneo ambayo kuna migomba, huwa inaenda migomba au aina fulani ya maua ambayo yanatangulizwa chini. Kama itakuwa ile kwa mbao, yanawekwa pale juu ya mbao kidogo, ya kuwekwa juu ya mbao kidogo. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika ya mauti ni mawaidha ya tosha, kama sijakuwa nimekosea. Hakika mauti ni mawaidha tosha, kwa maana ya kwamba atakapokuja wenu ni sehemu ya nyinyi kujifunza kwamba wewe ni washo fulani ni wa kesho kutwa. Kwa hiyo kinachokuwa kinakuja nyuma yako wewe ni kufanya ibada, kutenda mema. Kutenda mema inawezekana ni kutadaka, inawezekana ni kusaidia wengine. Kinachofuata sasa hivi inakuwa ni kuingiza miti ya majani. Kwa hiyo inawezekana ni kutoa sadaka au ni kuacha madhambi. Kuacha madhambi yale ambayo ungefanya ukiwa duniani. Kuacha ili kuweza kukuepusha na madhambi, lakini pia pindi utakapokuwa umefariki basi inakuwa ni faida kwako, adhabu ya kabri ikawa ndogo kwako, au Mwenyezi Mungu akajalia isiwepo. Unamuona waziri mambo ya ndani Injinia Masauni, tunamuona Mbowe, inakuwa ni elimu kwangu, inakuwa ni funzo kwangu, inakuwa ni funzo kwako, funzo kwa yule, funzo kwa mwingine, juu ya kwamba kesho kutwa nani anaweza kulala, sio mimi, sio wewe, sio yule. Hakuna ambaye ana ratiba ya kulala hapo, ila kinacho na chenye uwezekano ni kwamba sote tutalala hapo. Hiyo kama hautokuwa unajua yako na hakuna ambaye anajua, lakini inatupasa kujiandaa na hiyo siku. Kujiandaa kwake ni kwa kutenda mema, kujiandaa kwake ni kwa kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, ili kuweza kuipokea au siku itakapotukuka atakuja malaika mtoa roho kwa mujibu wa dini ya Kiislamu akukute angalau wewe hukuwa mwenye madhambi yasiyokuwa na kipimo, na angalau roho yako itoke kwa afadhali.
Kwa namna yote ile hakuna tutakimbia kifo, hawatachelewa, lakini wote tutafariki. Anaanza injinia, waziri wa mambo ya ndani Hamadi, mwenyekiti wa Chama cha na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe, na anaweka udongo pale, ameweka beleshi kadhaa kuonyesha kumfukia. Nakumbusha tena kwamba mauti ni mawaidha tosha kwetu. Afango na kisha sasa hapo anaweka naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweka udongo. Huyu ni Benson Kigaila. Kisha anakuja kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Zitto Kabwe akiweka. Anakuja kiongozi wa Bavicha John Pumbalo kuweka udongo.
Ndio mbishi mimi nishamwambia muda mrefu asogea hapa lakini hataki. Mjomba hapo ungesogea kabisa hapo.
Anaendelea kuweka ndugu jamaa wa karibu na viongozi wengine kuweka udongo. Huyu ni ndugu wa familia karibu na wengineo ambao waendelea kuweka udongo. Bado kuna viongozi, bado ndugu jamaa, marafiki wanaendelea kuweka udongo katika kaburi hili la aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tayari wameshaweka viongozi, wameshaweka ndugu jamaa karibu. Sasa hivi wanafuata watu waendelea kufanya zoezi la kuweka udongo katika kaburi hili. Unaoona ni umati wa watu ambao wamefika kumsindikiza tunaweza kusema kamanda mstaafu, kwa sababu ni mwanajeshi alikuwa wa JWTZ, na kumsindikiza maana yake washirikiana na watu kuweza kuaga na kutoa sala zao na salamu zao za mwisho kwa Ali Mohamed Kibao. Safari yake inakuwa Mwenyezi Mungu amejalia ikawa ndio imefika hapo ilipofika. Hakuwa ameweza kusogea zaidi ya hapo. Hakumjali ya kuweza kufikisha miaka 70, hakumjali ya kuweza kuona uchaguzi mwaka huu, hakumjali ya kuweza kuona uchaguzi wa mwakani. Yote hayo ni neema na njia ambazo yeye Mwenyezi Mungu huchagua kwa watu wake na kiwango ambacho amewakadiria kila mmoja. Pindi itakapofika nyakati au kipindi itakapofika wasaa, basi kila mmoja atakuwa ni mwenye kufika mwisho wa safari yake, na pindi au huo wasaa utakapokuwa umefika, basi itabidi kukubali tu kwamba wasaa wenyewe umefika, sasa tujiruhusu kuweza kupumzika. Kwa hiyo ni nyakati yake sasa imeshafika, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia hayo ndiyo ambayo anakuwa ameacha. Ndugu zake wameongea mengi, chama alichokuwa akitumikia wameongea mengi, viongozi walikuwa wakimfahamu wameongea mengi, Tanga fiki, kila mmoja atazungumza kwa kiwango kile ambacho ameweza kuzungumza, na yote katika yote ambayo yamezungumzwa ni kama ya Ali Mohamed Kibao mwishoni. Yote hayo basi hakuna budi bali kumshukuru Mwenyezi Mungu hiki ambacho kinakuwa, lakini pia kuwa haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ombeni, nitawajibu.
Hakika ni mwenye kujibu dua, ametupa nyakati kabisa za kuwa kuna usiku wa manane na zingine zote ambazo yataka kwamba tumuombe dua. Tuombe, amka usiku, piga goti, sali, omba dua nami nitakupatia. Zote ambazo bado linaendelea hapo ni hatua za mwisho mwisho za kufukia.
قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمكم إلا في ضلال مبين. ويقولون ما هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعده وصدق المرسلون. إن إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. سلام قولا رحيم. سلام قولا من رب سلام قولا من رب رحيم. اليوم أيها المجرمون
إليكم
يا بني آدم ألا تعبدوا لكم عدو وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فهم لا يبصرون. ولو نشاء لأسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا
ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
وذللناها لهم فمنها
ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
واتخذوا من
دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
أولم يرى الإنسان أنا خلقناه
من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
قل يحييها الذي
أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
الذي جعل لكم من الشجر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله
أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Ya Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Naam, ni dua mbalimbali zinazidi kuendelea hapa maeneo ya kaburini. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sallallahu alayhi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu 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 ala Muhammad, sallallahu. Bado tupo katika maeneo ya Maere huko ambapo ndipo mwili wa marehemu Ali Muhammad ulipozikwa siku ya leo, na bado zinaendelea juhudi hapa za kuhakikisha wanafukia kaburi hili. Pumzika kwa amani kamanda, damu yako haitapotea bure. Amba Mungu amwadhibu, Mungu ausaidie sana wana Tanga, hakuna ukame Tanga. Mungu amewasaidia sana. Alikuwa ni askari wa JWTZ na alipigana vita vya Kagera. Hata zikwa kijeshi? Hapana, ni mstaafu muda mrefu kidogo, haendelei. Sasa hayo sio maswali ambayo naweza kujibu mimi. Nasema Allah ampe kauli thabiti mzee wetu, ila serikali iangalie hili swala, sio swala la kulifumbia macho. Allahumma fillahu warhamhu wa askanahu fil janna, amin. Walihusika siku moja na wao watakuja kufunika. Anasema Okay, anasema nimefurahi online Jambo TV zimechukua nafasi ya mainstream TV ambazo ni kama hazina maana. Okay, na kama hazina maana yote, ni huyo mtu ameandika, ni maoni yake nasi tumesoma. Okay, anasema mara sababu kwa siku ni wa kurusha matukio kama haya. Tunashukuru kwa kutambua mchango wetu, muendelee kutufuatilia media zote ambazo ziko online ambayo mnatufuatilia sasa hivi. Anasema Mungu amlaze pema, poleni sana, tupo kwenye maombolezo. Okay. Ni maoni ya watu haya ambayo wameendelea kuandika hapa, na mimi najitahidi kuendelea kuhakikisha ninawasomea huku shughuli zingine zikiwa zinaendelea hapa. Nadhani tayari kichuguu kimesimama, huwa kuna taratibu za kumwagia kaburi maji kidogo. Asema hii dunia kila atoe uhai wa mwenzie ajitayarishe kuja kumjia Mwenyezi Mungu. Hii dua.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي قائم قاهر قادر عادل فاضل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا لكل شيء. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا علي بن جباو، اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الحوض حق قصاص حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن الحشر حق وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيك الملكان الكريمان المؤكلان المحاسبان، فلا يفزعك ولا يرهباك ولا يروعاك ولا يهولاك، فإنهما خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك، فقل الله ربي ومحمد نبيي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني. على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
اللهم إن كان محسنا وإن كان مسيئا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة. اللهم تقبل منا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم إنك قريب مجيب. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Nasema kwa amri.
Sasa hiyo kibabu sasa hatuna ya kusema maneno mengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie na dua ambazo zinatosha kimwambia dua tutamwambia, kama tungemweka kule kwa Sharifu Hidayah tusingemwombea hizo dua. Kwa sote sisi hatuna cha kusema isipokuwa tunashukuru na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa yote. Mara mengi siwezi nikasema kwa sababu kama ningekuwa msikitini nazungumza ningekuwa na mada ya kusema, lakini hapa najikaza tu, nataka Sharifu azungumze, lakini kanilazimisha kusema. Kwa hayo yote basi tumalize tu Al-Fatiha.
Amani Fatiha.
رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم لا تحرمنا أجره واغفر لنا وله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Naam, mtazamaji, tunakushukuru kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika wakati huu. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Changamoto zote zile ambazo zilitokeza, tutangulize samahani, lakini tunatambua thamani yako na kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Nikuombe uwe nasi tena kwa wakati mwingine kwa jambo lolote lile ambalo unaendelea nalo. Tunakushukuru kwa kutufuatilia. Naamini utakuwa nasi kuunga mkono kwa wakati mwingine tena ambapo tutakuja kuendelea. Asante.